Hey dears, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tunachoma samaki wa vitunguu maji na tutatumia samaki aina ya sato. So if you love samaki unaweza kubadilisha flavors mbalimbali, and I tell you this samaki was tam tam sana, siwezi kusimulia. So kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe ili uone hizi videos wa kwanza. So tunaanza na marination. Kwenye bakuli tutaweka giligilani ya majani tuliyoichop, rosemary ya majani ukipata mbichi ni sawa. Tutaweka pia na kitunguu saumu cha unga, fish masala na nimeipata na Foods. Alafu nitaweka pia na paprika na viungo hivi vyote ni kijiko kimoja cha chai, kijiko kimoja cha chai. Alafu nitaongeza mafuta ya kutosha ya kupikia pamoja na limao ama ndimu, na limao lako weka la kutosha ili samaki yako apate kale kaugwadu kazuri, usiweke lililopitiliza lakini la kutosha. So nimekamulia kama hivyo, usijali kuhusu hizo mbegu kwa sababu kwanza tutazitoa, lakini pia hata ukimweka kwenye samaki kwa sababu hatumweki ndani hazitakuwa na madhara. Tutachanganya vizuri marination yetu na itakuwa kama unavyoona hapa, just like this. Baada ya hapo utachukua samaki wako. Mimi nimetumia aina ya sato, ameoshwa vizuri na amekatwa zile strips. Sijui ni kwa nini kamera ilikaa hivi, lakini I guess mnaona and mnajifunza. Tutaanza kwa kumkoti na chumvi ama kumpakaza chumvi. Akisha umepakaza pande zote na kila sehemu ameingia hadi kichwani, kama hivyo mimi ninavyofanya. Baada sasa ya kumpakaza vizuri, tutaendelea kwa kumpaka marination yetu. So tutachukua marination yetu tutapaka pande zote kama ambavyo tumefanya kwenye chumvi, na utakisha pia umempakaza kwenye kichwa, lakini pia umeingiza na hapa ndani tumboni ambako amechanwa, na nia ni kufanya samaki wako aingie viungo vizuri. Baada ya kumpaka viungo vizuri, unaweza ukamwacha pembeni kwa dakika 30 ama ukaweka pia kwenye friji ni sawa. Hakikisha tu umefunika juu container lako ama baking tray yako vizuri ili isitoe harufu ikachanganyikana na vitu vingine kwenye fridge. Then utaacha kwa dakika 15 mpaka 30. Baada ya kuacha samaki wako kwa dakika 30 ama 15, dipendi na muda ulionao. Sasa tutamweka kwenye oven yetu kama unavyoona, na utaweka moto wa 250 kwa dakika 20. Sasa kama oven yako inaenda zaidi ya 250, basi utaweka moto wa 200 centigrade. Na baada ya kuweka pembeni, tutaanza kupika vitunguu vyetu. Nimeweka mafuta na vitunguu maji vingi kabisa vya kutosha. Nimetumia kama vitunguu vinne vikubwa na nitavipika kiasi. Vikianza kulainika, nitaweka cooking paste ambayo nimeipata pia na Kifoods. See, she's just the best guys. Kwenye maua ya mtu bwana, unampa maua yake, viungo vyake havijani disappoint, paste zake ni nzuri, she's really doing good. Baada ya hapo utaweka soy sauce vijiko vitatu vya chakula, usinipimie kama mimi nilivyofanya, lakini pia utaweka na oyster sauce vijiko vitatu vya chakula and utapika kama unavyoona hivyo. Na kumbuka tunavipika vitunguu vyetu kuwa vilaini, sio tunavipika viive sana, hapana. Viwe vilaini kama unavyoona hapa. Baada ya hapo tutatoa tena samaki wetu kwenye oven na ataonekana kama hapo, anavutia tayari. So tutamweka vile vitunguu vyetu ambavyo tulikuwa tumevipika kwa juu, alafu tutamrudisha kwenye oven kwa dakika 5 mpaka 8 tu kwa moto ule ule. Kisha tutamtoa na samaki wetu ataonekana kama hivyo unavyomuona, mzuri, mtamu. Unaweza ukala naye viazi vya kukaanga vya chipsi ama vitamu, mashed potatoes, wali, ugali, you name it, chochote utakachopendelea. Si unaona anavyovutia, lakini I tell you ana aroma na ni mtamu sana. So hope umejifunza, utajaribu, utanipa feedback and usisahau kuacha kuleta feedback. Ninakupenda sana and kabla hujaondoka, kama hujasubscribe, mai wangu, you'll be missing a lot. Utakuwa unaziona hizi videos mwishoni wakati wenzako wameona mapema na wamejaribu recipe wameenjoy. So kwa nini uteseke? Make sure subscribe, make sure you share, you comment, you like ili na wengine pia waone, wajifunze na wao, usiwe mchoyo. Mpaka wakati mwingine, bye dears.